Kuna pande kuu nne za dunia na wewe upo katikati ya dira hii. Mwenyezi Mungu kakupa miguu uweze kuzipiga hatua, kakupa mikono ya kushika, kakupa macho uweze kutizama kule uendako, na kakupa ufahamu uweze kufanya maamuzi kutoka katikati ya dira na kuamua ni upande gani uweze kuelekea. Kwenye hatua utakazokuwa umepiga ili uweze kujua kuwa umetoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, ni lazima uweze kusimama na kutizama nyuma, kuangalia umbali uliopo na kisha kuangalia umbali ambako unaelekea ili uweze kuona kama kuna haja wewe kuongeza speed ili uweze kufika kwa uharaka. Sasa kwa wewe mpambanaji, leo nakuletea hawa mastaa ambao wanaishi maisha yako na kwa namna moja ama nyingine ulikuwa ufahamu, lakini kupitia Simulizi NaSauti hii kitu inahusu hapa. Mimi naitwa Jacob Medekzedek. Mtu wa kwanza ambaye namleta hapa ni Hassan Mwakinyo. Huyo ameweza kujipatia umaarufu kutokana na uwezo wake mzuri wa kupambana ulingoni na kushinda mapambano makubwa na kuiwakilisha nchi ya Tanzania ndani pamoja na nje. Siku zote watu tunasema ili uweze kufanikiwa ni lazima uweke nguvu, nia, uvumilivu pamoja na utimamu wa akili. Hassan Mwakinyo pale ambapo ameweza kufika na sasa hivi ana jina kubwa, si kwamba aliweza kufika kirahisi sana. Aliweka nguvu, nia pamoja na uvumilivu akiamini kwamba atakuwa miongoni mwa watu ambao ni maarufu na watu wenye nguvu katika mchezo wa masumbwi, na ameweza kuthibitisha hilo. Hassan Mwakinyo bado anatufundisha ili uweze kufanikiwa upaswe kumsikiza mtu mwingine. Fanya kile ambacho unakiamini wewe kwanza. Kile ambacho unaamini wewe unaweza kukimudu, hakikisha unakitendea haki na utaweza kukifikia. Hata kama kitachukua muda mrefu sana kuweza kukifanikisha, lakini kama ukiwa na uvumilivu basi utakifikia. Mtu wa pili ambaye namsogeza kwako hapa ni Harmonize kutokea Konde Gang. Tunafahamu kwa sasa hivi ni moja kati ya lebo ambayo inatazamwa vizuri kutokea East Africa na ni moja kati ya lebo ambao wasanii wake wanafanya vizuri kwenye industry ya muziki East Africa. Tumemfahamu msanii huyu kutokea kwenye lebo ya WCB, but now time ana empire yake na anafanya vizuri. Msanii Harmonize anatufundisha kuwa ndoto haitimizwi na mtu mwingine, yani ndoto yako unaitimiza wewe mwenyewe. Ndoto yake haikuwa kusimamiwa na mtu fulani katika kipindi kirefu. Ndoto yake ilikuwa na yeye kuwa CEO wa lebo, kuweza kuendesha maisha yake mwenyewe ya kimuziki. Amefanya hivyo na ameweza kufanikiwa. Huu pia ni mfano unaoishi katika maisha yako. Mwalimu kazi yake ni kukufundisha tu, na wewe unapaswa kufaulu. Ukifeli ni juu yako. Kama ndoto zako ni kufanikisha jambo fulani, ndoto zako ni kuwa mtu fulani, mtu fulani hawezi kukusababisha kuweza kufika pale, lakini mtu fulani anaweza kuwa daraja la kukufanya wewe kuweza kuvuka kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Hivyo ndivyo ilivyo. Nilamlete AY pamoja na FA. Tunafahamu hawa ni marafiki wa muda mrefu sana na tumeweza kuwafahamu kwenye game la muziki kwa kipindi kirefu. Hatujawahi kusikia hawa jamaa wameweza kugombana kama ambavyo tumeshazoea kuona kwa baadhi ya artists ambao wanakuwa ni marafiki wa muda fulani, then baada ya hapo tunaona wamegombana, lakini imekuwa ni tofauti sana kwa hawa jamaa. Hawa jamaa wamekuwa na urafiki wa faida sana. Kupitia ushikaji wao wameweza kupiga pesa, wameweza kupiga hatua, wameweza kuzitengeneza pesa the way ambavyo walikuwa wakihitaji na wameweza kufaidika kupitia ushikaji wao. Huu ni mfano halisi katika maisha yako ili uweze kufanikiwa. Tunasema siku zote inabidi uwe na watu ambao wanakuzunguka, watu wa faida, watu ambao wanaweza kukupigania pale ambapo unaweza kufeli, watu ambao wanaweza kuwa na wewe kwenye matatizo yako, watu ambao wanaweza kukuelekeza pale ambapo unakosea. Ukiona unazungukwa na watu ambao wanapenda bata kuliko kazi, basi ujue utachelewa sana katika mafanikio yako. Ukiona unapata shida na upate msaada kwa watu wako wa karibu, basi inabidi uweze kujifunza kitu, jiongeze mapema kabisa. Watu ambao unatakiwa kuwa nao ni watu positive, watu ambao mnaweza kushikana mkono kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hiki ndicho ambacho wanatufundisha AY pamoja na FA. Sasa hivi namleta Vanessa Mdee. Tunafahamu kipindi cha hapa nyuma alitupatia story mbaya, habari mbaya kuwa hawezi tena kuendelea na muziki. Ilikuwa ni story mbaya kwa sisi wapenzi wa muziki wake, lakini kuna kitu cha kujifunza. Sawa, yeye aliweza kutangaza kwamba ameweza kuachana muziki kwa sababu zake, lakini Vanessa Mdee ni mfano mkubwa katika uhalisia wa maisha yako. Unaweza kuwa unafanya shughuli fulani miaka nenda miaka rudi na haufanikiwi, lakini umeng'ang'ania kazi hiyo, hutaki kuachana nayo na kutake risk kutafuta kitu kingine ambacho huenda kinaweza kukufanikisha katika maisha yako katika kipindi kifupi. Wewe unafanya biashara fulani kwa zaidi ya miaka 5, miaka 7 na unaona kabisa haupati mafanikio yale ambayo unastahili, lakini kwa kuwa unafanya kazi kwa mapenzi, then unasema one day nitatoboa, na unaona tu siku zinasogea, miaka inasogea, uko pale pale, basi unatakiwa take risk kuamua kufanya kitu kingine ambacho kinaweza kukusababisha wewe kuweza kuzipiga hatua. Nafahamu Vanessa Mdee sababu ambazo aliweza kuzitoa zilikuwa ni sababu zake mwenyewe, lakini huu ni mfano tu. Unaweza kuwa unafanya kitu ambacho unawafurahisha watu fulani, lakini kinakuumiza wewe. Sasa hii pia kwenye maisha yetu ndio huwa iko hivyo.
Unaweza ukawa unafanya kitu fulani ambacho watu wengine wanafaidika nacho, lakini kwako wewe hakina mafanikio yoyote, au move hautoki sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Inabidi utake risk, usifanye kitu kwa mapenzi, fanya kitu kiamini kina mafanikio makubwa kwenye maisha yako. Sasa hivi namleta Majizzo. Tunafahamu EFM ni moja kati ya radio ambayo inasikilizwa zaidi na ni moja kati ya radio yenye nguvu kubwa kwa sasa nchini Tanzania, lakini imekuwa tofauti sana na radio ambazo zimekuwepo kwa muda mrefu, lakini zimeshindwa kucompete kuweza kuwa radio zenye nguvu kubwa, though zimeweza kukaa kwa muda mrefu. Radio hii haina hata miaka 10, lakini tayari ipo kwenye ushindani mkubwa. Siri ya Majizzo kuweza kuwin market ya wasikilizaji, kitu cha kwanza ni aina ya vipindi ambavyo amekuwa navyo. Vipindi vyake vyote vimekuwa na utofauti wa muda, yani imekuwa ni tofauti na the way ambavyo tumeshazoea kwamba muda fulani huwa kuna aina fulani ya kipindi, muda fulani huwa kuna aina fulani ya kipindi, lakini imekuwa ni tofauti kidogo kwenye radio hii. Pia aina ya watangazaji imekuwa ni tofauti sana, na sera ya media pia imeweza kumbeba. EFM ndio ameweza kuipa heshima muziki wa Singeli, EFM wameweza kuunyanyua muziki wa Singeli, wameweza kuwapa thamani wasanii wa Singeli, na sasa hivi ni moja kati ya muziki ambao unachukua nafasi kwa hapa nchini Tanzania. Majizzo anatufundisha nini? Anatufundisha kuwa kwenye maisha si lazima upite njia ambayo watu wengine wanapita. Usipende kusikiza stories za watu fulani ambao wameweza kufanikiwa kwamba wanasema mimi nilifanya hivi, nikafanya hivi, then nikafanikiwa. Sometimes unaweza ukatake risk kwa kupita mlango mwingine kabisa na ukaweza kufanikiwa. Usipende kufanya kitu kwa mazoea, usipende kuamini kwamba watu fulani ndio wanaweza. Wewe mwenyewe unaweza kama ukiwa na nia, wewe mwenyewe unaweza kama ukiwa na utofauti, wewe mwenyewe unaweza kama kweli ukiamua. Wengi tumefahamu Erick Shigongo kama mwandishi wa vitabu, pia mmiliki wa magazeti mbalimbali ya udaku hapa nchini Tanzania. Huo ndio ulikuwa mlango wake wa kwanza, lakini kwa sasa hivi tunafahamu ana radio, online radio, ana online TV na hajaishia hapo. Kwa sasa ni mbunge. Tunasema hatua moja imeweza kuzaa hatua nyingine, mlango mmoja umeweza kufungua milango mingine. Erick Shigongo aliamua kuzitumia fursa pale ambapo aliweza kuziona. Aliona kwa sasa hivi kuna ushawishi mkubwa wa mitandao, akaamua kuja na Global Online TV akawin. Akaona haijaishia hapo, pia akaja na Global Online Radio amewin. Ameona pia na nafasi kubwa ya jina lake kutokana na uwezo wa uandishi ambao umeweza kumpa umaarufu kwa miaka mingi, akaamua kupitia umaarufu wake kugombea ubunge akaweza. Hii tunasema ni hatua moja imeweza kuzaa hatua nyingine, na huenda asishie hapo, tukaja kumuona katika level nyingine kabisa ya kimaisha. Wewe pia haimaanishi kwamba ukifanya shughuli fulani basi uifanye hiyo hiyo, inabidi ujiongeze kila kukicha, kitu kimoja kiweze kuzaa kitu kingine. Ukiishia hapo hapo, ukija kupata matatizo basi utarudi nyuma na kushindwa kuzipiga hatua kusonga mbele. Kama unaweza kuitengeneza moja, hakikisha pia una uwezo wa kuitengeneza mbili. Kama una uwezo wa kuitengeneza mbili, hakikisha una uwezo wa kuitengeneza tatu. Hii ndio formula ya maisha ambayo kila mmoja wetu anatakiwa kuishi nayo ama anatakiwa kuifanya. Msanii Alikiba kwa miaka 7 sasa hivi amekuwa kwenye soko la ushindani, na hii imekuwa ni tofauti sana kwake licha kuwa ameweza kushindanishwa, lakini kuna utofauti mkubwa sana kati yake yeye na watu ambao wamekuwa wakishindanishwa nao. Msanii huyu amekuwa si mtu wa kuzungumziwa sana upande wa skendo. Msanii huyu amekuwa afanya muziki wa trending. Msanii huyu amekuwa akihakikisha kwamba muziki wake unaongea kuliko skendo ama stories za mitandaoni. Haya ndio maisha ambayo ameyachagua yeye katika kipindi chote cha umaarufu wake na kumtofautisha na wasanii wengine, licha ya kuwa ni mmoja kati ya wasanii wakubwa East Africa. Alikiba anakufundisha nini? Alikiba anakufundisha kuwa inabidi uyaishi maisha yako bila kutizama mtu fulani anaishi vipi ama watu fulani wanakutizama vipi. Fanya kile ambacho unakiweza, ishi the way ambavyo unaweza wewe. Usipende kushawishiwa ama kuathiriwa na maisha ya mtu mwingine. Watu wanasema sifa za kiumbe hai huwa ni kuzaa, kutembea, kupumua, kukua na pia lazima afe. Lakini watu wanasema sifa ya mpambanaji ni lazima ukabiliane na lolote baya lililo mbele yako. Itunze heshima yako, linda jina lako, jiamini unaweza na hakikisha unashinda. Leo jina la Komando Jide Lady Jaydee lipo juu kwa miaka 20, lakini haikuwa rahisi. Amepitia mengi kwenye tasnia ya muziki. Ulifika wakati mpaka wasanii wakamtenga, wakiogopa kufanya naye kazi, wakihofia huenda na wao wakahusishwa kwenye matatizo yake, lakini ameweza kupambana, ameweza kusimama, na kipindi cha matatizo yake alikuwa akitengeneza pesa ndefu kupitia muziki wake kwa shows ambazo alikuwa anazifanya. Aliweza kusimama kuhakikisha hapotei na kuwekeza kwenye mambo mbalimbali. Till date kila kitu kipo sawa na bado ameweza kumaintain na bado anafanya makubwa kwenye muziki. Lady Jaydee anakufundisha nini kwenye maisha yako? Lady Jaydee anakufundisha kuwa usikubali kamwe mtu yoyote akaingilia riziki yako. Pambana, pambana, pambana sana. Usikubali tonge lako liweze kunyang'anywa na mtu mwingine. Hakikisha malengo yako unayatimiza, hakikisha Haukatishi tamaa, hakikisha mtu mwingine aingilie mipango yako. Simama imara. Mtu wa mwisho ambaye nafunga naye hapa ni Diamond Platnumz. Tunafahamu ni mmoja kati ya wasanii wakubwa Afrika, but niliwahi kusema mwaka 2019 kwamba licha ya ukubwa wake bado na deni BET kushinda tuzo hiyo, bado na deni Grammy kuweza kuwa nominated, bado na deni kubwa kwenye chart za Billboard kuweza kuingiza kazi zake, lakini pia bado na deni kubwa kufanya show O2 Arena na kujaza kama walivyo wasanii wengine Burna Boy, Wizkid pamoja na Davido. Sasa kwa ukubwa ambao anao, kwa mambo makubwa ambayo ameweza kuyafanya, kuwa na ushawishi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kuweza kufanya vizuri kimuziki, hii inatufundisha nini? Inatufundisha kuwa nafasi ambayo unaweza kuipata, hakikisha unaitumia ipasavyo, hakikisha nafasi ambayo unaipata unaitumia vile ambavyo inatakiwa, kwani uwezo ambao unao pia kuna watu ambao wana uwezo kama wako na huenda wakawa na uwezo zaidi yako. Taaluma ulionayo, kuna watu wengine pia nao uwezo wa kufanya kazi ambao unaweza, kuna watu pia wanaweza hivyo hivyo. So namba ambayo unapewa kwenye mchezo uweze kucheza, hakikisha unaonyesha kiwango chako chote, ili kesho na kesho kutwa ukitoka kwenye namba hiyo tuweze kuliona pengo. Huo ndio uhalisia wa maisha yetu kupitia mastaa hawa ambao nimeweza kukusogezea leo kupitia Simulizi na Sauti. Mimi naitwa Jman Jacob Medekzedek.